Pale
Ni Sakina.
sijui mwezi wa ngapi, ni wa tano au sijui wa sita.
Na mimi nashangaa kwa sababu nilikuja Arusha.
Kweli nitamani nije unifanyie kipimo.
Lakini hatukubahatika kuonana.
Nikawa nimevaa miwani.
Hebu nieleze vizuri, hospitali gani ulikuwa unatumia ARV?
Tengeru hospitali pale ndo nachukulia dawa. Hospitali ya serikali.
Ya serikali.
Ndio.
Ufahamu wako au ufahamu wa daktari wakati anakuhudumia kuhusu changamoto zilikuwa zinaukabili au matokeo ya vipimo yalikuwaje?
Matokeo wanaandika tu pale kwenye faili, ila niseme tu ukweli. Zile dawa si yani jinsi unavyosema zina madawa. Kwanza nilikuwa silali, miguu inawaka moto. Mwili unachoma choma damu, yani kama shindano vile. Nikimuuliza nesi anasema ni rotation ya damu kwenye mwili, mzunguko hauko sawa. Ukilala asubuhi ukiamka macho yamevimba. Anasema, nikimuuliza nesi anasema mzunguko wa damu kutoka kwenye ubongo, sijui kutoka sijui kwenye, yani ule mzunguko wa damu hauko sawa. Kilichonishtua zaidi, mimi nimekusikiliza muda mrefu sana. Yaani hata ningekuwa nimekujua singeanza zile dawa za hospitalini. Kuna video nilisikia mama mtu amekosa choo. I think kama sio mwezi ni kama wiki 3. Sasa mimi choo nilikuwa sipati choo, mimi naona ni maisha ya kawaida. Yaani naweza nikakata siku 3 au 4. Sipati choo, nakula matunda, nakunywa maji. Sipati choo. Yaani sipati. Mpaka najiuliza chakula kinaenda wapi? Mbona uchafu hautoki? Ila nilipotumia dawa yako, japokuwa ni bado ile ya nani A4 A4 4 A45 sijui ile. Ile bado ninayo. Kwanza yani mwili mtu alikuwa akiugusa hivi kama vile vidonda. Sijui ni damu ilikuwa itembei kote. Yani mtu akigusa tu hivi mwili. Ila nilivyoitumia kwanza mishipa hii ya damu ikawa inaonyesha kama circulation sasa ya mzunguko imeanza. Yani nilianza kutumia, yani mzunguko wa damu umekuwa tofauti kabisa. Yani maumivu yote yameondoka.
Ulivyotumia 4A9 mara ya kwanza ukasema haukutumia vizuri kwa mujibu wa kauli yako. Alafu
Ni baada ya kusikiliza ukasema usije ukatumia huku unatumia vile vidonge. Sasa mimi sikuwa nakunywa ile, nakunywa na kile kidonge. Sikinanywa mara moja kwa siku, nikasema kumbe nimeshafanya mistake. Ila lakini nilivyoimaliza nikawa nimenunua tu kipimo. Nikasikiliza tena baada ya kipimo kasema kwamba kama tarehe.